Sikiliza sasa. Mimi hapa nilichokuitia, nimekuitia kitu hiki kimoja. Nataka nikufundishe kuendesha gari. Ina maana hapa Brother Boni kila siku yeye ndo waga anampeleka mama sokoni. Kwa hiyo nataka nikufundishe gari, ukitaka mama akitaka kwenda sokoni unampeleka, sawa? Hapa nimechukua.
Ila si nimesikia huwezaki kuendesha gari jamani wewe.
Na namba hawezi. Ulikuwa unamsikia yule? Funguo hapa nimechukua kule ndani.
Jamani. Haya.
Kwani wewe uniamini eh? Kimango chenyewe kigumu.
Mbona hata kufungua uwezi?
Tulia, mlango huu hapa.
Kumekucha, kumekucha. Machale kumekucha.
Kwa sasa mimi nizunguke kule au?
Njoo sasa nikufungue. Unakuja hapa mbele hapa. Hapa njoo kae hapa.
Sasa hapo tutatosha.
Hapa tutatosha, njoo.
Hiki kiti chenyewe kidogo.
Wewe kaa hapo. Unataka kujifundisha gari au hutaki kujifundisha gari?
Jamani.
Utakuwa unampeleka mama. Mama. Sijui mlango tunafunga.
Sasa gari linacho gazi.
Tukiwa tunajifunza.
Wewe si ndo mwalimu jamani?
Shika ufunguo sasa nikuelekeze. Hapo. Sasa
Wewe si ndo unanielekeza?
Ufunguo sijui unaweka wapi. Sasa mbona haiwaki? Kaa vizuri tu nikuonyeshe hapa.
Yaani wewe mwalimu mwenyewe hata hujui.
Wewe kaa vizuri nikuonyeshe, kaa vizuri.
Nishakaa sasa, fungua badala uweke.
Shika usukani, shika usukani sasa isije kaondoka.
Ehe.
Fungua hapa, naweka wapi ngoja. Subiri kidogo. Subiri. Utaniua bana na pressure.
Subiri kwanza maana naona unanichanganya. Wewe unatakiwa mimi unayefundisha nakaa hapa, wewe unatakiwa ukae kule. Kwanza hata hujui funguo inakaa wapi. Hebu kwanza leta.
Mimi subiri kwanza, mimi najua. Sema tu nimesahau kidogo au tumpigie au tuende tukamwambie mama aje kwenye.
Hapa nilibonyeza.
Hey!
Ndo sehemu ya kwanza. Sasa unashtuka nini?
Tulia sasa.
Hii ndo ile honi ile kama gari.
Tulia sasa, acha utaharibu. Hey.
Au mimi nikakae kule.
Sawa.
Wewe unayenifundisha kakae kule, zunguka kakae kule.
Angalia lisije likaenda. Shika sasa lisije likaondoka.
Haya. Aliendi. Nenda sasa.
Lishike vizuri.
Fanya haraka nisije nikakuacha.
Mama yangu, game over.
Sasa hapa sijui tunachomeka wapi.
Huku sipo, hawachomekage huku, naonaga kule kwenye tairi kule.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Yaani kwanza wewe mwa umenileta hapa.
Game ishaisha hii.
Mtu mwenyewe kumbe hujui kunifundisha gari. Au nimekumbuka.
Au tumpigie Brother Boni, tumpigie brother.
Ile kuna kuaga na ile gia ile. Kaangalia kule kwenye tairi.
Kwenye tairi
Ndo anachomekaga funguo ndio. Wewe kumbe hujui. Nenda kule kwenye tairi.
Au tumpigie tukamwambie.
Nenda haraka, linaanza kuondoka. Wewe nawe. Tafuta sasa, fanya haraka.
Sawa, naangalia huku sempa kuliweka.
Umeshaweka?
Bado naliangalia sempa kuliweka lilifungue.
Gari sije kaanza kuondoka.
Hey, tulia basi tutaharibu huko.
Limeshaanza kuwaka, wewe chomeka funguo. Hapo kwenye tairi hapo hapo.
Amna halikai.
Mbona sasa umerudi na funguo?
Kule sioni.
Ngoja sasa nikakusomea na kugoma.
Sasa sikiliza sasa.
Achana na mimi.
Sikiliza. Mimi unajua najua kuendesha. Hivi brother Boni, hili ligari naliendeshaje? Mwambiaga anifundishe eti kisa ni mwanafunzi anakataa.
Yuzo. Yuzo. Yuzo.
Kumekucha, kumekucha. Machale kumekucha.
Kama unapita pita, kama unataka usimame simama hapo, usinisimamie nyuma. Sijaolewa humu ndani.
Ungepunguza dharau. Na ningetamani ujue saizi unaongea na nani kwenye nyumba. Nataka nipo, unaosha vyombo?
Nasaidia kazi hapo. Kwamba nisaidie kazi.
Unasaidia kazi au unatimiza adhabu yako? Unafanya adhabu. Unaweza kunifutia hapa nikae hapa juu? Sababu ni pachafu sana.
Unajua Boni, unazunguka, unazunguka uendi kwenye point. Hebu nenda kwenye point, mimi sikuelewi. Na mimi kusimamia nikiwa nafanya kazi sitaki. Kama unaondoka ondoka, kama una issue unataka kuniambia niambie.
Bana, nimekuja kwa taarifa muhimu sana. Kuanzia leo ile adhabu mnaifanya wewe na yule mwenzio. Sawa? Mimi kuanzia leo ndo kiongozi. Mimi ndo kiongozi. Kazi zote mnazofanya ya kwako na ya mwenzio pamoja na kazi yangu mimi, mtakuwa mnaigawana wewe na mwenzio. Sijui kama tunaelewana hapo vizuri. Kwa hapa kilichonileta kikubwa ni kupa taarifa, ila pia kukagua vyombo umeosha vizuri.
Yaani wewe umekuja kunikagua hapa kama vyombo nimeosha vizuri. Sasa ngoja kwanza hata vyombo vyenyewe basi nisioshe.
Yaani unagoma?
Yaani wewe umekuja Boni wewe ni huwezi amini. Yaani mimi nilikuwa najua babako tu ndo amesha kuchanganyikiwa. Kumbe hata wewe umechanganyikiwa. Katika vitu inabidi ujute mwanangu ni kuwa mtoto wa nje ya ndoa.
Unajua baba mnanielewa jenga nyumba babake ni nani? Baba ni nani? Hii nyumba babako babangu mimi.
Kumbuka watu walijenga wakiwa wako kwenye ndoa. Sisi yani mimi ndo nahesabika mtoto wa ndani ya ndoa. Wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo babako kachanganyikiwa kafa. Nimekuja kujua mwisho wa siku haieleweki yuko wapi, kapotea, kafa sijui nini, lakini nimekuja kugundua kumbe nyinyi wengi wenu kwenu wehu. Na kama umefika hatua hiyo,
Hivi kumbe mama wana siri. Hivi mama hajakwambia kwamba wewe si, yaani wewe ni mtoto kabisa tofauti na sisi?
mimi najijua, mimi nina hela, naishi maisha mazuri, mimi sio kama nyinyi, mimi sina shida ya vitu vidogo vidogo. Hapa penyewe nilikuwa tu nasaidia kwamba kuosha vyombo, lakini kutokana na story ulizonipa zimeshanibadilisha. Kikubwa ongea pointi, kama huna pointi ondoka.
Mimi nadhani usingefanya kubishana mimi, huu muda ungefanya kuosha vyombo huko tunaongea, maana sijamaliza. Ndo kwanza naanza. Yeah. Nilipenda nikwambie bana, majuzi nimepewa na mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Ndani una mpenzi?
Yule binti mzuri ndani, hujui kama ni mpenzi wangu? Sio mdada wa kazi, yule binti mzuri humu ndani.
Mtoto gani?
Mtoto gani? Kwani mtoto gani mzuri humu ndani mbona unjue? Aliwapa adhabu hii ambayo saizi mimi ndo akaniambia niwe kiongozi wa kuwasimamia nyie. Unauliza mtoto gani tena? Mtoto sasa kaja hapa hapa. Yaani ile kama mpira chenga Ronaldo Messi, nikatuliza hapa nikatikisa kiki.
Umemaliza?
Ndo kwanza naanza, ningemaliza si ningeondoka.
Nakusikiliza maana ushaanza.
Sijamaliza.
Yaani kuna kuelekea ushaanza kunichafua mpaka vyombo vyenyewe naviona vichungu.
Na sio hapo tu.
Ongea na wewe,
Na akasema usipofanya kazi kwa wakati, yaani adhabu yangu mimi msipoigawana nyie, aenda kumwambia mama kwamba mlienda chumbani nyie wawili, mimi ananitoa. Kwa sababu mimi sasa hivi mstari ni mpenzi wangu. Na naomba kuanzia leo wewe na yule mbwa mwingine mnakaa mbali na yule mtoto. Kama mnataka tuishi kwa amani, kama mnataka mkae kwa hii nyumba yangu hii ya babangu marehemu hapa, mheshimu mtoto. Nitaka kusahau kitu cha muhimu sana kilichonileta hapa. Very important thing, Uingereza wanasema si important. Humo humo. Yale mashuka yangu yale yamechafuka ya kwayo mawili, kanaambia mtafute mtu anaitwa Yuzo ayafue.
Yaani huwa nakuangalia, nimekuangalia. Ile hii hatua uliofika sasa naona unataka kunipanda kichwani. Hebu nisikilize, umesikia? Yaani wewe huyo malaya mgeni asiye na shape huyo.
Unakosea.
Pamoja na mbwa mwenzio.
Unakosea. Mwenzako anapopumzikia usipaite hivyo. Unakosea. Sehemu yangu ile kaka.
Nisikilize
Wa ubavu.
Yani aje mama. Uje wewe. Aje huyo malaya mgeni. Aje mua. Yaani huo upuzi wa mimi kukufulia wewe mashuka. Ha, labda kama nakanyagwa. Ndugu yangu, ngoja nikuelekeze vitu vya ukweli. Umeona hawa wanawake? Hawa watapita tu. Huyo house girl ataondoka, atakuja house girl mwingine na yeye pia ataondoka. Hakuna mtu ambaye atakaa hapa. Sisi ndo tutakaa hapa. Tena wewe mwenyewe ukikaa vibaya tutakuua.
Yuzo, kati ya vitu ambavyo nataka tuvunje undugu ni kumuita yule demu malaya. Yaani kati ya vitu ambavyo nataka tuvunje undugu mimi na wewe ni kumuita yule demu malaya. Bro, niko tayari kuwapoteza nyie hata kwa sumu ya panya mkafa. Wewe na yule takataka mwingine. Mama. Nikabaki yule mtoto. Alivyoniahidi mwenyewe, maneno aliyonipa mimi. Kwa naomba mtii kila kitu kuanzia leo hapa nyumbani. Tunaelewa vizuri?
Sasa kama umemaliza toka.
Eh?
Kama umemaliza toka.
Wala nimemaliza?
Sitaki kuongea na wewe, kama umemaliza toka. Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye tayari asharogwa. Afu wewe uko sawa. Yaani kipindi hicho nilikuwa najua uko sawa, ila sasa uko sawa. Toka kama ushamaliza. Mimi na maisha bro, mimi na maisha mazuri, mimi sina maisha ya shida. Yaani mimi shida shida ndogo ndogo mimi sina. Wewe na huyo malaya mtangaika mnalala zenu huko chini, lakini mimi hapa kwanza hata vyombo vyenyewe sijui kwani nilikuwa naosha. Ngoja nitoke zangu hapa nikale good life, wewe endelea kuhangaika. Umesikia? Alafu ngoja nikuelekeze kitu cha ukweli. Yaani maisha ya kweli yule mtoto mimi namuonaga ananitaka. Yeye mwenyewe akiniona mimi macho anamfumba fumba, anamtoka. Hapo anajua mimi ni expensive, usipatikane kirahisi. Sio nyinyi bidhaa cheap, rafuzi mbovu utafananisha na mimi. Oya.
Kama kakaza. Maana nimekuja kujioshea kwa mshikaji na demu nimejitungia. Sasa itakuwaje kama kienda kumwambia? Au mshikaji atashtuki. Yaani nimekuja kumtisha bado liko ngangali. Na vyombo kaacha. Si nioshe mimi vyombo. Mimi nioshe tu vyombo. Ila sija kamwambia. Au basi.